E bwana, ngoma ya mwanadada Tanasha Donna Oketch au wimbo wa mwanadada Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kuna wengine wana viburi jamani wa Tanzania, utasikia wanasema together nini maana ya ngoma eh?
Yeah.
Kwa hiyo wimbo wa mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana, wimbo huu umetoka una maajabu ya hatari
Sana. Ni wimbo ambao unatembea hatari. Unajua bana, watu wakawa wanasema bana akitoa ngoma hii peke yake tunaona kama itafika mbali, lakini bana ameprove wrong watu.
Kwamba bwana, unajua watu wengi walikuwa wanamchukulia Tanasha ni kama vile Harmonize baada ya kujitoa katika record label ya WCB, kwamba umeachana na Diamond unaenda kupotea, unaenda kupotea kimuziki, kinini, kimaisha, kila kitu unaenda kupotea.
Yeah, WCB, sure. Unaenda kufulia kweli. Sana, sana. Kumbe imeenda vice versa.
Kumbe ameenda vice versa bwana.
Imeenda vice versa. Kweli bana.
E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch tunafahamu kwamba jana ameachia ngoma yake ya Sawa, ngoma fulani hivi ya kizazi, na video yake ni wimbo fulani, ni video fulani hivi ambayo mwenyewe nimeikubali.
Sana, video moja kali sana kweli.
Video fulani hivi kali, video fulani quality, video fulani hivi ambayo watu wengi wamezungumza zungumza ya kwao, lakini kiufupi ni kwamba ngoma ni kali.
Kweli.
Haijalishi umezungumza nini, haijalishi umezungumza nini. Na nikwambie tu kwamba hii kitu au hii ngoma kila siku inazidi kufanya vitu fulani hivi ambavyo ni amazing sana. By the way, ngoma imetoka ni jana, lakini hadi leo imeweza kukamilisha vitu fulani hivi ambavyo hadi sasa hivi of course ni ajabu, au sio?
Kweli. Kweli.
Ya, ni ajabu mno. Sasa Tanasha Donna Oketch hachoki kutujuza maendeleo ya ngoma yake hiyo, hadi sasa hivi inaendelea vipi. By the way, hapa nchini Tanzania iko namba ngapi?
Haipo namba 4.
Namba 4.
Yeah.
Maanake anaanzia Diamond, anakuja Harmonize, anakuja Diamond, alafu anakuja Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Yeah. Tanasha mwenyewe, yeah.
So mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa hapa Tanzania, kwanza hongera sana. Vile vile nikusanue kwamba kitu ambacho ni amazing zaidi, na Diamond hapa kapitwa.
Sana kapigwa.
Hapa kapigwa.
Hana ujanja.
Hapa hii ni United Arabic Emirates.
Emirates, yeah.
Kule Diamond alikuwa namba 7 eh?
Kama namba kitu kama 7, yeah.
Namba 7, namba 7 eh?
Yeah.
Tanasha Donna Oketch kawa namba 2.
Kawa namba 2, maana yake ametembea sana sana.
Namba 2. Namba 2.
Kwa hiyo ndani ya, yani hata siku moja, unajua hii ngoma kama itakuwa imefikisha siku moja, inaelekea kufikisha siku moja, umeona?
Unaona eh? Anasema
Lakini kabla hajafikisha lisali siku moja.
Anasema in a less than a day. Maanake bado haijafikisha siku moja.
Unaona? Yeah. Kabisa.
Less than a day.
Kafikisha kule kaingia namba 2 on trending United Arab of Emirates.
Na kaingia namba 2 on trending katika ya United Arabic Emirates huko. Sasa lakini vile vile ni namba 3 in Kenya. Namba 3 in Kenya.
In Kenya.
In Kenya hapa. Anasema no, ilikuwa ni jana hii.
Hii jana hiyo, ya jana.
Ilikuwa jana kwamba namba 3 Kenya, namba 7 Tanzania.
Kwa sasa hivi ni Kenya yupo trending namba 1.
Lakini sasa hivi namba 1 eh?
Yeah. Kwa hiyo unacheki hata kibongo bongo kaingia, ukiangalia hata ngoma ile Insecure ya Sauti Sol kwa kibongo imeishia ilikuwa nafasi ya trending namba 7, lakini yeye kaingia mpaka namba 4 na tunamtegemea anaweza kafika hata namba 2 3.
I see. Sasa kama siku haijafika ameingia namba 4, namba 1 sana anapiga pale.
Namba 4. Suna atafika, atamtoa karantini Diamond Platnumz.
Atamtoa karantini pale.
Ah, sasa wimbo kumbe unapendwa bana.
Unapendwa bwana. Kenya jana ilikuwa namba 3 lakini leo namba 1. Tanzania ilikuwa namba 7 lakini leo namba 1.
Yeah.
Namba 4 au sio? Ya hapa nchini Tanzania.
Yeah, leo namba 4.
Na ukiangalia hapa hivi pia namba 8. Namba 8 ilikuwa ni wapi? Anasema kwamba hii hapa hivi namba 8 ni Omani.
Oman namba 8. Katembea bana. Wimbo unapendwa, wanampenda sana mdada huyu.
Omani.
Sure.
Omani namba 8.
Namba 8. Alafu Saudi Arabia namba 7.
Saudi Arabia namba 7.
Kwa wimbo unapendwa sana, kifupi unapendwa sana sana.
Namba 8 Saudi namba 8, namba 8 Omani, namba 7 Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Kwa maana
Yaani uingie kule kwanza kwenye nchi
Waarabu.
za Waarabu huko United Arab Emirates, utoke huko akiwa namba 2, aje hapa nchini Tanzania namba 4, Kenya namba 1, Saudi Arabia namba 7, namba 8 Omani.
Akiwa namba 2, namba 4, namba 1, namba 7, Oman kwa katembea sana. Kwa wimbo umefika mbali sana sana sana.
Katembea mno. Katembea sana, katembea sana. Akasema kwamba wake up to 366K, maanake akiwa na maana ya kwamba 360,000 K, 66K, au sio?
Yes.
Anasema views in less than a day. All thanks to you all.
Anawashukuru wote mashabiki zake wote.
Asanteni wote.
Unajua bana watu huko wanavyochukulia kwamba Tanasha bana akitoa tena ngoma yake peke yake kama itafika mbali sana, lakini kumbe azidi ku prove wrong watu kwamba mimi naweza, unaona?
Na hii hapa hivi maanake Kenya iliingia namba 3 ikiwa na masaa 11 tu.
Ikiwa na masaa 11.
Na iliingia namba 7 ikiwa na masaa 11 tu hapa nchini Tanzania.
Ya Tanzania.
Unaona eh?
Yeah.
Lakini Oman iliingia na masaa 9.
Kiingia namba 8.
9.
Kwa sasa hivi tunaongea mambo mengine kabisa.
We, sasa hivi kule kama iliingia na masaa 9 ikiwa namba 8, manake kule sasa hivi itakuwa imepanda sana.
Sasa hivi Itakuwa kama sio namba 4, namba 3. Kwa hiyo akishatembea sana.
Shatembea.
Manake ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi sana. Sure.
Sana.
Ya tutegemee challenge na yeye hapo. Sawa challenge soon itakuja.
Yeah.
Ameshaanza kunaona, ameshaanza kupost nasema sawa challenge ni nini? Vitu kama vile. Kwa
Of course hii ngoma bwana, mimi kipindi tu imetoka, video nilipoitazama nikaiona mbali sana.
Mbali sana kweli.
Niliona mbali sana.
Alivyoimba, ameimba, wimbo akaimba vizuri.
Alafu ni nyimbo fulani hivi ambao kwanza ni wa kuinspire mtu.
Ya, kweli.
Unaona, kwanza kuna kamstari mle ambako watu wengi wanasema ni ka Diamond kwamba bwana, bad things come from, anasema good things come from bad things.
Kama vile kamgusa Diamond. Yeah.
Maana yake baada ya yeye kuachana amepata mambo mazuri.
Mambo bora yameonekana kweli. Bana, mimi nampa shout out sana Isee, kajitahidi sana, ngoma ni nzuri, video ni kali, Anaimba vizuri.
Video kali. Anaimba vizuri.
Unajua nilipokuwa namchukulia mara kwanza kipindi anaanza msikia sasa Tanasha kweli anajua kuimba, akaja kwa prove kwenye gere, akaimba fresh sana. Watu kwa mchukulia labda atakuwa kama vile kama wanavyomuongea Hamisa.
Ya, kwanza unajua Tanasha alitoa ngoma fulani hivi inaitwa Te Amo zamani, zamani sana kuitoleaga hata video. Vile vile akaja kutoa Lavi, watu wakaona okay, sawa unajaribu jaribu. Gere akaja kufunika kabisa.
Sasa ngoma ikatembea mpaka sasa
Ngoma ikatembea hadi sasa hivi na views milioni 12.
Yeah, kuzidi.
Kwa unaona kabisa kwamba ngoma imeenda sana. Kwa huyu Tanasha Donna Oketch, bwana, ngoma fulani hivi ambayo ni kali sana.
Kweli.
Ngoma fulani hivi ambayo ni kali sana.
Sawa.
Unaona director hapa ni Ivan Odie.
Yeah, Kaitendea haki.
Ivan Odie ni huko kwa Kenya, Yakaitendea haki sana.
Yeah.
Na hadi sasa hivi bwana, hii ngoma unaambiwa kwamba kwenye ina likes ngapi ngoma? Ngoja niangalie hapa. Ina likes ngapi? Hajapost eh? Ngoja tuende YouTube kule tuangalie ina likes ngapi, comment ngapi. Unajua tena lazima tuwasanue mashabiki.
Wajue kinachoendelea.
Wajue kinachoendelea.
Kwa mastaa wao.
Yeah. Hadi sasa hivi kwanza imeshafikisha views 373,000.
One day
Unaona, in one day. Vile vile ina likes 27,000, ina dislike 1,000. Sijui wanatokeaga wapi hao.
Hata wakosekani duniani.
Lakini vile vile ina comment 2900. Unaona Watu wamekubali.
Wamekubali. Comment nyingi wanampongeza sana.
Watu wanamkubali, watu wanamkubali.
Sana, sana, sana.
Nasibu Junior bwana akaonekana hadi kwenye cover.
Akaonekana bana kwenye ngoma, yaani ile kabla hujafungua kitu chochote unakutana Juu unakutana na Nasibu Junior, NJ wanamuita.
pale juu. Anasema sawa.
Alafu akiwa na Sawa, kila kitu ni sawa.
Kila kitu ni sawa.
Sawa na wewe.
Anasema kwamba ukitumia positive energy, ukatumia ni akiwa na maana kwamba ukatumia nguvu ya kutosha kwenye kufanya kitu, anasema kwamba lazima utapata positive result.
Kabisa.
Eh?
Sawa.
Kwa kutumia energy lazima utapata positive result.
Kweli.
So kila mmoja asichoke kupambana kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu katika maisha yake ambacho alikuwa na kiplani kukipata, au sio? Anasema kila kitu ni sawa. So ameimba wimbo kuinspire, anasema kwamba unaweza kumwimbia mama yako, baba yako, mtoto mwenzako, mtoto wako na yani everybody.
Wimbo ambao unachukua lote.
Wimbo lika lote anaweza kusikiliza.
Ya, kweli. Wimbo ni mzuri.
Wimbo fulani hivi ambao ni kali sana, nimekubali sana, nimekubali sana.
Wimbo ni mzuri sana,
Bwana Diamond ajiandae hapo juu. Anaweza akaja kutolewa na ex wake.
Ile show yake ile sti aliyokuwa anapiga ile concert lazima Itashushwa chini, atapanda yeye mwenyewe Tanasha, baadaye tena Anamfukuzia Harmonize ambaye ikiwa nafasi ya pili, naye anaweza kashushwa.
inapigwa chini hiyo chapu. Anamfukuzia Harmonize. Anaweza kashushwa
Alafu na kantini inashushwa, Tanasha anaingia.
Tanasha anazama mjengoni.
Tanasha akishaingia sisi tunasema inshallah Mungu amsaidie aingie.
Yeah.
Yeah, kweli tunamtegemea sana.
Yeah, unaona maoni gani? Yeah, una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.